Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na GIGY Money. GIGY Money bwana ni mdada fulani hivi ambaye kiukweli mimi namsifu kwamba ni mdada ambaye anajua kumove on faster. Yaani ni mdada ambaye anajua kumove on faster. Chapu mno. Dada wa watu tayari kasha move on. Unaona bwana. Alikuwa na matatizo ya hapa na pale GIGY Money, lakini sasa hivi ndo hivyo. Matatizo yote yameshaisha. Mavideo yale sijui na nini nini, japo yataendelea kusambaa, yataendelea kuishi, yataendelea kufanyaje, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Unaona bwana, na ndio kitu ambacho GIGY Money kakifanya. Licha ya hayo mavideo kuwepo, lakini maisha mengine lazima yaendelee. Unaona bwana, no matter what, utapitia nini, utafanya nini, lakini maisha lazima yaendelee. Unaona bwana. Sasa kuna video hapa bwana, GIGY Money yuko ndani ya shera, vazi la harusi. Yuko ndani ya vazi la harusi. Watu wamemwagika sifa. Huyu hapa anasema hongera shoga yangu, ikawe heri kwako, katulie na bwana. Nyie kaolewa huku, anasema anavyokuambia wako rotana, amkeni jamani. Yakaja akasema nilijua ni Gigi. Yakaja akasema ndo yeye. Yakaja akasema akatulie sasa. GIGY Money ni mzuri, hata mimi sikumjua ise. By the way, haolewi, ila nadhani ni matangazo na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba GIGY Money jamani, kama ni kweli mashallah. Yakaja akasema hata sijui nacheka nini. Kwa sababu kwamba na mimi eti nilijua ni Gigi jamani. Yakaja akasema pia kwamba sukumeni tu hizo kiki. Anasema kwamba tumezoea harusi gani bibi harusi anatembea kama inzi. By the way yuko smart, hongera. Yakaja akasema pia kwamba ila nimecheka eti anatembea kama inzi. Kwa sababu kwamba wakuolewa awe huyo. Hebu kuweni serious jamani kidogo. Huyu akaja akasema pia kwamba serious ndo nini wewe? Yakaja akasema nyie usingizi umekataa kabisa. Yakaja akasema hata mimi huku nimeshtuka hadi mume wangu akashangaa sana. Yakaja akasema kisa mkasa, ndoa ni ya Gigi. Anasema kwamba mamilioni usingizi ukose wewe. Kwamba okay, hasa kwamba kisa na mkasa ndoa ni ya GIGY Money, Gigi mamilioni. Eti usingizi ukose wewe. Kwa sababu kwamba alafu atokee mjinga mmoja aplay video yake harusini. Yakaja akasema harusi bila send off jamani, mbona ghafla tu au ndo kumkomoa chuma. Yakaja akasema pia kwamba ila GIGY Money ni mzuri jamani, au macho yangu. Kwa sababu kwamba alafu hajijui, sijui da, huwa anampenda sana. Anasema kwamba na nguo waga hakuna nguo zinamkataa. Huyu akaja akasema pia kwamba chuma kamuoa ikawe heri. Akaja akasema kuna kitu ana brand hapo. Akaja akasema kwamba GIGY Money ni mzuri mashallah, Mungu ampe hitaji la moyo wake. Akaja akasema kwamba ana brand gauni sio bure. Kwa sababu kwamba GIGY Money kaolewa na chuma cha chuma, you don't know. God is good. Anasema kwamba maneno ya GIGY Money hayo akiwa juu ya chuma cha chuma, na hii ndo ngoma yake mpya. Kwa sababu kwamba nyimbo mpya nene, maana bila kiki siku hizi hawatoboi. Kwa sababu kwamba he, mbona ghafla jamani, hata mwaliko hakuna. Yakaja akasema Mungu wangu dunia simama mimi nishuke. Yakaja akasema kweli GIGY Money ni kike ise, tutafuteni pesa ilipo. Anasema kwamba fuata pesa ilipo. Yakaja akasema pia kwamba dada mkavu sana huyo. Kwa sababu kwamba huwa ana damu ya nguo, maana kila anachokivaa anapendeza. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona kama GIGY Money jamani, kwa sababu kwamba ila alidha okay, sijaandika nini huyo. Akaja akasema matangazo hayo. Kwa sababu kwamba hii ni kiki kama sio tangazo. Kwa sababu kwamba nyimbo au tangazo. Kwa sababu kwamba bwana yuko wapi? Yakaja akasema bwana ni chuma cha chuma. Yakaja akasema pia kwamba anaolewa na chuma cha chuma au? Yakaja akasema kwamba chuma kapigwa kibote ise. Kwa sababu kwamba anaolewa na nani? Yakaja akasema anaolewa na chuma. Kwa sababu kwamba na chuma au mbao. Yakaja akasema kwamba she looks beautiful in white dress. Yakaja akasema tangazo hilo. Kwa sababu kwamba nilijua ni Gigi. Watu hawaamini kwa jinsi ambavyo amebadilika kisura fulani hivi.
Ndo Harmonize anasema ana kisura cha upole, miaka nenda rudi azeeki. Au natural beauty. Kwamba bwana GIGYMONEY, she is natural beauty. Akipaka makeup, asipokuwa na makeup, she is natural beauty, kama ambavyo Terras alisema natural beauty. Unaona bwana. So yeah, reggae fulani hivi ambao waga naikubali sana, natural beauty. Hapa, wacha nikuwekee hapa, sikia hapa. Inaitwa she's inaitwaje? Hii ngoma yake inaitwa, nimesahau bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumbe sio GIGYMONEY, mnanichanganya. Huyu akaja akasema biashara jamani hii. Huyu akaja akasema kumbe na mimi ipo siku nitaoa. Kwa sababu kwamba hivi kumbe ni GIGYMONEY, nami naolewa kesho, sina MC tu, wote wako bize. Yakaja akasema pia kwamba hivi bado kuna mtu alitamani kumuoa ama atakuwa ni chuma chake. Akaja akasema mashallah Gigi, tupe raha mama. Tunakupenda jamani. Na mwingine pia akaja akasema baada ya kucheza zile video chafu ndo apate mume, anajitekenya mwenyewe Gigi. Akaja akasema ndio yule yule au mwingine, kwa sababu kwamba maki hapo kwanza ncheke. Kwa sababu kwamba mtajua mjui na bado hamjasema. Kwa sababu kwamba nyie kuna nini huku dunia, kwamba huku kwenye dunia ya Insta. Yakaja akasema jamani, natamani ikawe heri, kwamba natamani ikawe kweli, chuma cha chuma amuoe Gigi. Naona bwana, kwa nini chuma cha chuma asimuoe pia nani yule Amber Lulu? Kwa nini watu tu wanataka GIGYMONEY ndo aolewe na chuma cha chuma? Kwa sababu kwamba huyo bwana ni yule aliyemzagamua au kapata penzi jipya, na huyo kama kweli kaolewa, labda huyo bwana asiyaone hayo mavideo ya uchi. Akiyaona tu atampa talaka siku hiyo hiyo. Video inatisha bwana. Bwana alikuwa anamkomoa, sio kwa kumshindilia kule. Sema hayo ni matangazo tu, sio ndoa. Subutu, tupe pesa ni kutumie video yake ya GIGYMONEY.